Ndugu yangu, nimerudi kwa mara nyingine tena. Kwa majina naitwa Semwenda Ramazani Magobere, lakini mimi ni mzaliwa wa Kigoma. Inaistajabisha sana kwa sababu sio kwa mfanano huu. Unaweza kuniambia mama yako anaitwa nani? Mimi kama nilivyokuambia mwanzo, mimi kwa jina naniita Chende Ramazani Magobere, lakini mama yangu anaitwa Suzana. Sasa ulivyoniambia vitu hivi uninichanganya sana, lakini hakuna shida. Okay, sawa. Mimi mama yangu anaitwa Mariam, lakini usijali, tumeshakuwa ndugu sasa na kila kitu kitakuwa sawa. Acha nikuache na nikutakie siku njema. Wewe karibu sana, jisikie kama huko nyumbani. Karibu sana. Yani duniani watu mnakuwa wawili yani. Sasa huyu Semwenda Ramazani Magobere, ina maana mzee Magobere, lakini sawa tu, ulikifanya usiku kwa mchana.
Tuntu.
Umejuaje?
Tupo.
Asante.
Mambo.
Poa.
Tupo.
Asante.
Oh.
Mbona umekaa peke yako? Unawaza nini?
Da. Mamangu mimi nawaza mengi. Ila kwa kuwa ni mpenzi wangu na mtu ambaye nikupendaye, unanipa furaha pia. Sina haja nikushirikishe. Usema kweli mimi nimechoka sana maisha huku kijijini. Na samani kama utakuwa mpweke juu ya hili. Mimi nataka niende mjini kajitafute zaidi, ili kusudi baadaye tuje tuishi vizuri, tu enjoy, tu happy, tuwe na mali zetu wenyewe. Ila nimechekecha akili nikikaa huku mamangu, bado nitaendelea kuchunga ng'ombe sana sana kabisa. Ukizingatia sikuzingatii ipasavyo, mavazi sikupendezeshi, nitaibiwa mwishowe. Kwa hiyo hicho kitu sikitaki na sitaki kuumia juu ya hilo hapo. Nakupenda sana, kwa hiyo nitaenda kupambana kwa ajili yako pia, ila nachohitaji ni dua yako na mkono wako wa heri. Sawa mama?
Yaani kiukweli, yani huo mkono hili kama unahitaji basi naomba tuondoke wote.
Ndio wanawake wengi ndio kitu ambacho huwa mnafeli. Mimi nakupenda kwenda kuhangaika, sijui nafikia wapi, sijui nitalala wapi. Kikubwa kuwa mvumilivu, kuwa na amani na imani pia.
Haijalishi. Yaani haijalishi. Yaani utakapolala na mimi nitalala pale pale.
Unajisikiaje kama ningeondoka nimekutoroka?
Ningejisikia vibaya.
Basi naomba uniruhusu kwa ila hapo, usiweke kipingamizi.
Lakini hata kuniaga pia nilikuwa ni wajibu wako, maana mimi mpenzi wako.
Sawa. Acha nifikirie nione, nitakujulisha. Niambie.
Poa, ila yani umenikata stimu.
Wala usijali bwana. Sema ukotoka humu kwa hamna hata maelekezo, nasikia njaa njaa hapa, ndio mama nimekaa huku upweke mwingi sana. Hivyo. Unajua leo weekend.
Maelekezo yapo. Ila wazee wapo baba.
Wewe na wazee wako bwana. Haya bwana.
Dada, habari yako?
Salama, vipi?
Salama tu. Imekuwa kama bahati tumekutana. Na kuhusu lile swala lako, na naamini naelekea kuwa mwishoni sasa. Nalifuatilia. Vipi? Naona ulikuwa unatoka shamba.
Ndio, natoka shamba. Natoka kupalilia mahindi. Si unajua tena sasa hivi wakati wa palizi.
Ah, basi sawa. Mimi acha ninyooshe miguu kidogo.
Hebu kaka kwanza samani. Subiri kidogo. Kuna siku nimekutana na wewe. Lakini mazingira ambayo ulikuwepo, mavazi yako, maongezi yako yalinichanganya sana.
Nimesha kuelewa. Yule jamaa ni wa hichi hichi kijiji pia. Na yeye anaitwa Chendi. Usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Nadhani umenielewa.
Basi sawa, ngoja mimi nifike nyumbani mara moja.
Nikutakie jioni njema.
Na kwako pia.
Okay.
Eh.
Chama kimekukubali bwana wewe.
Hebu rudia kuita kwanza jina. Rudia.
Kitonga.
Bwana mama.
Ah! Jamaa anapenda ujiko Kitonga wana mani. Anapenda kujiintroduce huyu.
Wana mani yule wa Morogoro ni mwenzako. Yule chino wa mani imanisi.
Ah, yule kaka yangu yule. Ah, yule kaka yangu.
Omba. Sasa atuachane na ukaka wako Morogoro. Hivi wewe nanili Bwana Kitonga, unaweza kubaka kweli vizuri wewe? Maana sisi tunabaka kweli kweli. Tunabaka mpaka mtu anakata moto.
Eh.
Huyo Msukuma ana nguvu kama pawatila. Alishawahi kupeleka moto mtu akazimia mpaka akayeyuka yeyu. Si yuko kwenye, unaweza hayo mambo ndugu?
Kwenye video aliyeyuka yeyu.
Hapo nyinyi ngojeni kwanza. Uliniambia swala la kubaka nikakwambia mimi nataka nijiunge kwenye kubaka. Umeona? Leo sasa na penyewe umesema kubaka baka hapo. Alafu mbona kuna
Subiri kwanza. Mimi kuna kitu hapa nimegundua kitu kimoja, sawa? Wewe tayari ukishaleta ile tuliokuagiza lile la kufanya hivi ile liunduki. Tayari kabisa utakuwa umeshajiunga kwenye chama cha kubaka. Eti
Si ndio maana tunamuuliza kwamba
Kitonga, sisi tunakukubali. Sisi tunakukubali.
Mheshimiwa
Hapo wewe ukinifanyia mchongo si unajua mimi waga na rap club. Naweza nikakuweka hata kwenye level yangu. Nini? Wanataka nini?
Yaani Mheshimiwa Deva kazia tu kubaka, amekazia tu, amekazia tu.
Kwenye kurabo.
Sawa. Ah, sawa.
Ah.
Sasa sikilizeni.
Ah.
Mimi ile swala mliokuwa mmeniambia nimewafanikishia. Ila sasa masharti.
Eh? Ah.
Hakikisheni leo leo mnairudisha. Maana yule jamaa bwana yule kakaangu mimi ni mkorofi namfahamu yule.
Mm.
Umeona? Kwa hakikisheni leo leo mnakuja. Hata kama itakuwa ni saa 9, nyinyi ni njooni moja kwa moja mgonge pale nani mlangoni mtafungulia afu mnanipa. Sawa?
Yaani saa 9 mchiro ndio saa 9 ya mchana
Usiku. Yaani sasa hivi huu usiku mlete. Sawa?
Mbona ni swala la ujambazi ukakazia aibiwe bunduki. Bunduki
Hii hapa. Nyinyi ila hakikisheni mnarudisha mapema kama nilivyowaambia.
ishakabidhiwa tayari.
Watelewa yupi snitch, yupi rafiki? Watelewa yupi wa kweli, yupi wa dhiki? Watelewa anafata moto na haushikiki. Itwa wachoma tunawapozana pepe. Itwa wachoma tunawapozana pepe. Watelewa, hey, watelewa tu, watelewa, watelewa tu, watelewa, watelewa tu, watelewa, watelewa.